Mwashamu Askofu Henry Mchamungu, Askofu Msaidizi Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mwashamu Askofu Msaidizi Stefano Msomba, Askofu Msaidizi Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mheshimiwa Baba Chancellor, mapadre, watawa, wapendwa sana baba zetu UWAKA, mama zetu WAWATA, Utoto Mtakatifu, vijana chipukizi na taifa lote kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaume wa Katoliki, wanaume wa Katoliki, maana mlioyafanya leo sio ya kawaida. Wanaume wa Katoliki, asanteni sana. Nipende kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu muweza wa vyote, ambaye kwake kila jema linatoka. Kwa upendo wake tupo mahali hapa leo. Napenda nieleze kifupi sana dada wadogo ni nani. Kama mnavyojua, kila mara tunapokutana wapo ambao wanafika kwa mara ya kwanza. Basi niseme dada wadogo ni jina la shirika la watawa wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunaitwa dada wadogo kwa maana ya udogo wa roho, simplicity of life. Kama Kristo anavyosema, muwe kama watoto wadogo, manake wanyofu na kuoshana miguu. Ni ishara ya kutumikiana kama Kristo alivyowaosha miguu mitume wake siku ya Alhamisi Kuu. Ndiyo sababu tunaitwa wadogo. Shirika hili lilianzishwa na Mwadhama Kardinali Rugambwa mwaka 1982 na lina wanashirika 115, walelewa, manake wale wanaotaka kuwa masista wako 45. Wale walio katika hatua za mwanzo wanaitwa wakandidati wapo 26, wapostulanti wako 6 na wanovisi wako 13. Tunaposema wanovisi ni wale ambao anaonekana kama sista lakini hana msalaba na kitambaa chake ni kifupi. Waliokuwepo tangu mwanzo wa misa, mnovisi mmoja alisoma somo la pili. Yule anaitwa mnovisi, yule sio sista. Kwa ile ndio hatua ya mwisho kabla ya kuwa sista. Kwa hiyo tunao wanovisi 13 ambao makao makuu yao, nyumba yao iko upande wa pili wa barabara hapa Visiga. Basi ili kujiunga na shirika ni lazima uwe umemaliza kidato cha 4 na uwe na walau D4 tunawapokea. Na tunafanya kazi za utume mbalimbali ikiwepo majimboni, kanisani, mashambani, mashuleni, kwenye mahospitali, jikoni na hata katika mambo ya sheria za kanisa pamoja na sheria za serikali.